Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Queen Darleen bwana.
Mm.
Queen Darleen anaonekana watu wengi sana kumhurumia.
Okay.
Alafu ni mdada ambaye yani kama Ricardo Momo alisema mimi nimelelewa Juma Lokole, nimetunza siri toka siku nyingi sana.
Siku nyingi najua.
Lakini Queen Darleen anaonekana pia ni moja kati ya mtu ambaye amelelewa vyema.
Of course.
Amelelewa na wazazi, hajalelewa na dunia.
Okay.
Unajua baada ya Mama Dangote kuongea hivyo kwamba oh, yule baba sio baba, sio baba Mzee Abduli sio baba yake sijui nini, Queen Darleen akamvutia waya au akampigia simu baba yake anakuambia, baba, umesikia hiyo interview?
Okay.
Ndio. Usifanye interview. Babangu nakuomba usifanye interview. Lakini mzee kutokana na hasira akafanya.
Na Sila akasema siwezi nikachofanya.
Lakini ye Queen Darleen ametulia na kimya na support anitoa, unaona anaitoa, anaposti vitu vya WCB, anaposti tumewasha.
Yupo kimya. Yeah.
Sasa hivi amekuja hapa amemposti bwana Zuchu kwenye akaunti yake ya Instagram na kumwombea kura.
Zuchu.
Ni kitu ambacho unaona kabisa kwamba mdada huyu bwana yuko busy kweli na mambo yake.
Kwa manake yani ni sawa kwamba hivi yani mimi hata kama watakuwa hata kama watasema niondoke Wasafi, si mkataba wangu si kwaje kwaje nini wananisamia madeni mimi si niendelee na maisha zangu, basi tabaki tu kama shabiki wa kwa sababu ilikuwa ni familia. Tunaassume lakini hawajafikia huko, na naamini mimi ataendelea kuwepo Wasafi na ataendelea kufanya magoma na hata baki kama shabiki ataendelea kufanya na tutaendelea kumuita dadake na Diamond amepanda.
Na hata baki kama shabiki.
Muda so wewe mtakuja muone. Yaani hii
Diamond tu unajua anaweza kainyamazisha hii soko kwa kuonesha upendo wa dhati.
kitu kibaya anaweza akampata nyumba moja. Sasa sikia Diamond ana manyumba mengi Dar es Salaam hapo. Kwa hiyo Diamond anaweza kumpa Esma, na nasikia dadangu bado umepanga Queen Darleen ya.
Queen Darleen.
Naomba nikupe nyumba moja. Afa akamkabidhi. Leo nampa nyumba dadangu inazima kabisa, watu tena wanachanganyikiwa. Sasa mara dadako mara nini eh? Tutachanganyikiwa sisi hapa vichwa. Lakini sisi tunabaki watazamaji. Yaani japokuwa wanamuongea sana, lakini Queen Darleen anajitahidi kuwa tofauti kabisa na maneno ya watu. Yaani watu wanaongea hivi, yeye anakuwa tofauti kabisa na hao watu wanavyoongea.
Yeye anaenda hivi. Ni kitu kizuri eh?
Sana sana anatumia busara kweli.
Inaonyesha ukomavu wa akili.
Yupo vizuri, mimi namkubali sana. Ni kwa mdada miaka 38, 38, si 34.
Sijui.
Kwa maana yake kiakili amekuwa amekomaa, ashakutana na changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana anaendelea kusupport. Yaani imetokea na watu naamini DM ni nyingi sana ambazo zinamuongelea. Kwa hiyo vipi utakuwaje? Kwa nini? Wengine wanampa pole vitu, lakini yeye bado anaendelea kusupport muziki.
Pole. Sasa naona amepost hapa Zuchu na kuja kuandika kwamba Zuchu anasema naomba muendelee kunipigia kura kwenye tuzo za MTV Mama category ya Breakthrough Act. Akasema gusa linki iko kwenye bio yangu itakupeleka kwenye website ambayo utaweza kunipigia kura. Baada ya pale comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba ndo maana mimi nakupendaga Queen Darleen, huna mambo ya kuingilia yasiyokuhusu, upo zako kimya, busy na mambo yako. I love you. Huyu hapa akasema kabisa yani, kwa sababu kwamba yeye sio binti Nyange, kwa hiyo hajakosea kukaa kimya.
Kwamba yuko busy na mambo yake. Sure. La. Kama
Hiyo comment ya kukatisha tamaa
ya kukatisha tamaa hiyo. Kwa kukaa kwake kimya sio kwamba eti anapenda. Je, sio binti wa pale. Ndio maana ana za watu hatari sana.
kwamba usiseme eti ni mstaarabu, kwamba yeye eti sijui amelelewa vizuri, eti sijui apende kuingilia mambo ya familia. Sio ataongea nini?
Ataongea nini?
Yeye sio mwanafamilia.
Sio mwanafamilia.
Kwa sasa hivi manake hata tuseme kwamba familia ya Diamond labda ina kikao, Queen Darleen yupo eti
Kwenye kikao cha baba na cha
kikao cha familia, yani kikao cha familia ya mama Diamond.
hata mara nyingi anahisi hata Queen Darleen alikuwa haendi hata kama kabla hata hajawa hivyo. Kwa sababu kikao cha familia mimi naamini kitakuwa ni cha mama, cha upande wa mama. Na yeye kama kweli kinamhusu na atabidi aje na yule mzee Abduli na yeye.
Manake aje Mzee Abduli aje.
Kwa hiyo mimi naamini hata toka zamani kabla tujajua hivi kikao cha familia kiwa kinaendeshwa kifamilia tu kule kina Koshamte, Mama Dangote, Diamond mwenyewe labda kina Romeo na yani hao, yani ile ambao tunawafahamu. Lakini Queen Darleen yeye si unajua kidogo ni upande wa baba, baba mwingine. Baba yani ni upande wa baba mama mwingine, kwa asingemuita.
Okay. Kwa sababu kwamba ataangaliaje na kwamba ataingiliaje na hana undugu nao. Anatakiwa akae kwa kutulia. Habari ya kakake kwisha habari yake.
maana alizidi mno kujigamba.
Kwa mama Lemo alikuwa na mdomo.
Watu wanarudi nyuma bwana. Nimeona interview zile za mimi ni dada yake ndo dada.
Sisi tupo wawili tu, mimi na mdogo wangu Diamond, mimi ndo dada yake Diamond, tupo yani Yani wapo wawili yani kama wasanii nini, yeye na kaka yake yani aise.
Alikuwa anasema tupo wawili tu.
Alafu sasa hivi hayupo tena yani manake amebaki peke yake Diamond.
Kwa kumbe alikuwa anasema tupo wawili tu.
Mimi na mdogo wangu Diamond ambao ni wasanii wote yani, anafly ile nini, alafu katoka kupiga show, anafurahia nini maisha yani, amtoka sijui ni Wasafi hiyo Wasafi Festival nini, kashuka pale anahojiwa vile aise, alafu mwisho wa siku interview kama ile anakuja anatumiwa, anaambiwa ulisema kwamba eti wewe ni unaweza kuanza kulia ndugu yangu. Changamoto maisha haya hatujui kesho yetu.
Wewe anasema kwamba atingiliaji wakati sio ndugu yake, acha kumwonea huruma za kijinga. Kwa sasa kwamba dada mwenye busara mjini, hongera bwana. Unaona, huyu anasema kwamba wapi, sio kweli, angekuwa na busara asingemfanyia vya kumfanyia yule dada wa watu.
Nani tena?
Sasa bra,
Okay, jamani.
akili yako haijitumi tu haraka haraka.
Dada, sasa madada wengi ndugu yangu. Sasa kamfanyia nini? Kwa sababu mimi ukisema ndio maana nani huyo kafanyiwa nini? Kwa sababu kama Sabla hajafanyiwa kitu chochote au kumchukulia mume, hajamchukulia mume ndo alioa. Hajamfanyia kitu kupiga vimajembe.
Kwa sasa hivi manake Isiaka Ali Mtoro si shemeji yake anile na Diamond Platnumz eti.
Bora shemeji huwezi kafa, mimi naamini.
Lakini yani sio yani
Sio OG. Sio shemeji wa kweli ukweli.
manake sasa hivi hata hawezi kuandika hata naye kama proposal ya Msizwa labda milioni 200.
Yule ni mpambanaji. Unaona nani Esma alisema kwamba hivi kwamba Diamond ashawahi kusema kwamba ashawahi kumwambia mama, yani unajua ni tofauti na Shemu wa Hawa. Yani yule mke mume wake na Hawa, yani yuko tofauti kabisa Msizwa, yani simuelewi yani ni tofauti.
Msizwa alikuwa na mtoto.
Diamond yani kwa maana yake yani hata wewe ukakaa dakika 5 tu, kaa tu dakika 5 unamjua ni hapa, yani hapa mara tabia zake ziko hivi.
Msizwa alikuwa na South Africa. Labda kwa kikaa dakika 5 labda Msizwa anataka hela.
Cheke basi hapo 10 hapo. Unajua zile yani ukiona Diamond unaweza kumuomba 10. Mcheke sasa dola 100 hapo. Dola 100 cheke mwanangu hata dola 100. Mchekie tu mwanangu. Nivutie mwanangu hapo.
Msizwa anaonekana mjaji mjanja.
Hapo sasa Monde kwa ile kipindi sasa mbona huyo tofauti kabisa na simu na Shemu Isiaka. Mbona Isaka
Isiaka Zuna alikuwa anashindaga pale kwa watu hivi atakuwa anaenda tena pale nyumba.
anacheza ma PS
Yaani najiuliza maswali mengi yatakao badilika ghafla.
yani hawezi akaacha. Yani pale sio kwamba eti kuna kitu kimebadilika. Yani kwamba kitu gani ambacho kina, yani hadi kwamba sasa hamna kwenda kule.
Yaani ndugu ndo kuishi.
Ushikaji uko pale pale. Mimi naamini ushikaji uko pale pale, kupigana simu ataendelea, shemu itaendelea kama kawaida.
Heshima itaendelea.
Heshima itaendelea kama kawaida. Useme tu ndo kwa yani sasa wewe mwenyewe inabaki kuna mtu nafsi kwa nafsi kwamba mimi sasa hivi yani kama sasa kama imekuwa hivi nikienda nikionekana kule
Alafu inawezekana kwamba Diamond akawa na bado na ile strong relationship, lakini yule mwingine ndo akajihisi yani nguvu haipo tena.
anakuwa anajihisi sasa nikienda nikionekana pale nakuwa vile najihisi najipendekeza ya. Lakini yeye Diamond ndio baki. Kwa Diamond ndio yani asili kilichobaki tumaini kubwa la ni kwa Mondi kwamba kuaminisha mjisikie tu fresh. Yani yeye awe nao wala washikaji ni nini apige nao story kama kawaida. Yani hapo ndo kuaminisha kuwapa nguvu kwamba msihofu bana, mbona mambo kawaida tu, nyie endeleeni tu bana, maisha ndo haya nini, msiwaze kabisa. Yani ndio Diamond alichobakiza. Lakini ukisema kwamba wenyewe Diamond wale wamfuate,
Na lazima aitishe kikao ili kuwapa moyo.
anaweza sema aitishe. Unapenda vikao ndugu yangu. Vikao ni vibaya sana. Usipende hata familia yako kuitisha vikao. Vikao ni vibaya sana. Unajua kwenye vikao ndio inatokea. Mimi leo baba, acha niseme ukweli. Yaani vikao ni vibaya sana. Bora tu mwe mnaishi tu hivi. Kwa kila mtu ase
Kila mtu lake lake tu. Hapo inaonekana hata familia ya Diamond haipende vikao kwa sababu Esma angekuwa tayari ameshaliongea.
vikao. Mimi acha niseme ukweli.
Kwa sababu amesubiria ameona hapa hamna kikao, hamna nini, ngoja nikasema hata kwenye media.
Maana ikawa kikao imekuwa bodi ya shule kwamba kila mwaka bodi ya shule inakaa mara mbili. Hapana, kikao cha nini?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.